Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi chetu cha kila Dominika ambapo huwa tunatafakari na nyimbo za Dominika. Na katika Dominika hii tunaenda kuziangalia nyimbo za Dominika ya 20 mwaka B wa Kanisa. Awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi hivi ambavyo tumekuwa tukivituma hapa kupitia Imani Hai Online TV. Asante sana kwa ushiriki wako. Mungu akubariki.
Hakika siku moja katika nyumba zako ni bora, ni bora kuliko siku elfu.
Ndugu zangu katika Kristo, wimbo ambao tumeusikiliza unatoka katika Zaburi ya 84 na tumeimba kutoka aya ya 9 mpaka aya ya 10. Na maneno yake ndo kama hayo tulivyoweza kuyasikia. Zaburi hii tunaweza tukaigawanya katika sehemu mbili ama katika aya mbili. Hiyo aya ya kwanza inayotangulia kwamba E Mungu ngao yetu, uangalie, umtazame Kristo, umtazame uso Masia wako. Na sehemu ya pili ni juu ya utakatifu na uzuri wa hekalu ama nyumba ya Mungu. Mzaburi anasema, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu mahali pengine. Ukiendelea kusoma pameandikwa kwamba natamani kuwa bawabu katika nyumba ya Bwana kuliko kukaa katika kusanyiko ama kukaa katika hema ya watu waovu. Tukianza na sehemu ya kwanza ambayo mwandishi mtunzi anatufundisha, anatukumbusha nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Yeye anamwita Mungu kama ngao. Ngao, e Mungu ngao yetu. Ngao ni nini? Na ni neno ambalo limezoeleka katika jamii zetu. Unasikia kuna ngao ya jamii, ngao ya hisani. Sasa ngao zamani katika mapigano ya vita, hasa vile vita vile vya jadi, vita vile tulikuwa tunasikia kama kina Ngoni, vita hivyo vya Wahehe, maaskari walitumia ngao kama kifaa au kama moja kati ya zana ya vita, kama silaha katika kupambana na vitu ambavyo vinavyoweza kuchoma, kukata na hata kuumiza, kwa mfano mapanga, mikuki, mawe, hata miti. Kwa hiyo hakuna askari aliyoingia kwenye vita ama kwenye mapambano bila kuwa na ngao, kwa sababu usalama wake ulitegemea sana kujizuia, kujikinga na hatari ambazo angeweza kuzipata kutoka kwa maadui. Kwa hiyo huyu Mfalme Daudi anapotufundisha kwamba Mungu ni ngao yetu, kwamba Mungu ni kinga yetu, Mungu ni mlinzi wetu. Yeye anatukinga dhidi ya hatari na majeraha na magonjwa na maumivu ambayo yanasababishwa na muovu na adui yetu mkuu ambaye ni Shetani. Kwa hiyo usiingie kwenye mapambano yote yale, mapigano yote yale bila kupata msaada wa Mungu. Unapopambana maisha yako ya kiroho kuyaweka vizuri, kurekebisha malezi katika familia yako, kujijenga kinizamu, kiibada, kiutu, hakikisha unamshirikisha Mungu. Hakikisha unamwalika Mungu awe ngao yako, maana mabomu yanapokuja, mawimbi makali yanapokuja, upepo wa kimbunga na tufani, yeye akukinge, ubaki kwa salama na ubaki katika njia iliyonyooka. Sehemu ya pili ni tunajifunza juu ya ukuu wa Mungu na hasa tunapotafakari juu ya hekalu lake. Mtunzi anasema kukaa hekaluni kwa Mungu siku moja ni bora kuliko siku 1000 mahali pengine. Unaona jinsi gani inavyompendeza Mwenyezi Mungu sisi tunapokwenda kanisani, parokiani, kwenye vituo vya sala, kwenye vituo vya hija, kusali na kumwomba Mungu. Tujenge utamaduni wa kwenda kusali. Mara nyingi watu husema nashindwa kwenda kusali kwa sababu sina muda. Lakini jaribu kufikiria, wewe upo kazini na kazi kwa kweli imepamba moto, unapewa taarifa mwanao anaumwa. Muda unaupata sasa hiyo hiyo, unaacha kazi unaenda kumwangalia. Mama mmoja ambaye alizoea sana kwenda kusali kwenye makanisa haya ya kuabudia, nilimuona daima akienda, nikamuuliza, kwa nini mara nyingi unakuja kukesha hapa au kushinda kutwa mbele ya Yesu Ekaristi? Unatoa muda wapi? Kwa sababu wewe ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu wa sekondari, lakini mama wa familia na ni muumini mzuri tu. Akasema, ukimpenda Mungu huwezi kukosa muda. Ukimpenda Mungu huwezi kukosa muda wa kuja kusali, muda wa kukaa naye, muda wa kutafakari, muda wa kumshirikisha mambo yako, muda wa kumwomba akusaidie. Kwa hiyo ni wasi na niwaombe ndugu zangu, tutengeneze utamaduni wa kusali. Lakini pia tuhakikishe nyumba za ibada, nyumba za sala zinakuwa na uzuri, zinapendeza. Tunapojenga makanisa tuhakikishe tunazingatia uzuri, kwa sababu uzuri wenyewe unawavuta watu. Makanisa yajengwe vizuri, yapambwe vizuri kwa picha za watakatifu na rangi nzuri. Kanisani kupandwe miti, bustani na maua, kupendeze, ili kweli mtu anapokuja anasema hakika hapa ni mahali patakatifu na hapa jina la Mungu linatukuzwa na wanadamu wanapata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Wimbo wa katikati katika Dominika ya 20 mwaka B wa Kanisa unatoka katika Zaburi ya 34 na tunasoma aya ya kwanza na aya ya pili na tunasoma pia aya ya 9 mpaka 14. Na kwa kweli wimbo huu tumeusikia Dominika iliyopita. Kiitikio chake ni hicho kinatoka katika hiyo aya ya 8. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri yake mtu yule anayemtumaini. Tumepata tafakari Dominika ile iliyopita na tunausikia tena wimbo huu katika Dominika hii na tutausikia tena katika Dominika ijayo. Kwa hiyo ni wimbo ambao kama nilivyosema kwenye Dominika ile iliyopita ni wimbo wa shukrani, ni wimbo ambao unataka kutuaminisha na kutukumbusha kwamba Mungu ni nani kwetu. Awali ya yote tusikilize wimbo ufuatao.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. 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 Onjeni muone ya kuwa yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa yu Wakafurahi, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Ndugu zangu katika Kristo, wimbo wa katikati ambao tumeusikia ni mwendelezo wa tafakari ambayo tulioipata Dominika ile iliyopita, kwamba Mungu ni nani kwako, unamtambulishaje kwa watu, unamfundishaje kwa watu, unamwasilisha vipi kwa watu. Mfalme Daudi kupitia wimbo huu wa Zaburi ya 34 ambao ni wimbo wa shukurani, ni wimbo wa imani, anatukumbusha mambo kama matatu manne, kwamba tumuhimidi Mungu daima, tuitangaze jina lake. Lakini pia anasema unataka kuishi miaka mingi, unataka kuishi umri mrefu ukiwa na afya njema, basi fanya mambo yafuatayo: uzuie ulimi wako, usiseme mabaya, lakini pia tafuta amani na uifuatie. Haya mambo ni mazuri kuyazingatia. Kutawala kinywa chetu, tusiongee vibaya, tusiwaseme watu vibaya, tusiaseme mabaya ya watu, tuwalinde watu, tuwafunike nguo. Lakini pia na sisi wenyewe tunapozungumza tuwe na kikomo. Ukizungumza bakisha maneno, sio kila neno la kusema. Kuna watu wameshagafirika, kuna watu wamepata aibu kubwa, wamejizalilisha baada ya kuahidi vitu ambavyo wameshindwa kuvitekeleza, baada ya kusema maneno ambayo wameshindwa kuyasafisha, kwa sababu maneno yakitoka mdomoni hayawezi kurudi. Na upo msemo kwamba mdomo uliponza kichwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutawala maneno yetu. Lakini pia anasema ili uishi miaka mingi ukiwa na afya njema na umri mrefu, basi usitende mabaya, usitende mabaya. Yako matendo mengi mabaya yanafanyika katika jamii zetu, tunayafanya, pengine tunawafanyia ndugu zetu, watoto, jamaa. Hayo yatatupunguzia umri, hayo yanatupatia magonjwa, hayo yanatupatia ajali, hayo yanatupatia aibu, hayo yanatusababisha tunakuwa na mawazo na msongo wa mawazo, baadaye tunakufa kabla ya wakati na kadhalika. Lakini amesema tuzingatie amani. Amani tunajua ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini tunapaswa kuipalilia, kuikuza, kuimwagilia maji kwa kuishi katika maridhiano, kuombana msamaha, kutatua migogoro yetu kwa amani. Tumwombe Mungu atusaidie katika Dominika hili, Dominika hii ya 10, ya 20, tuwe watu wa kupenda amani, tuwe watu wa kutenda mema, na daima tumtangaze Mungu vizuri kwa watu, ili watu wamjue Mungu wetu ni nani. Asante, niwatakie Dominika njema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri yako wewe unaye mtumaini.